Kumwalika party leader wetu na tupate kusikia kutoka kwenu pia.
Asante, asante DPL. Haya, ODM hoye! ODM hoye! Mko tayari? Cha nione kwa mikono kama mko tayari. Basi party leader, wacha niendeleze pale ambapo ndugu yangu Abdul Swamad ameachia, na tuseme sisi kama eneo, kama jimbo la Pwani, ngome ya ODM, kwamba tutaendelea kusimama imara ili tuweze kuboresha chama, na tutakuwa na mikutano kadhaa kama mlivyoambiwa na Gavana Nasir hii wiki, na baadaye tutarudi tukuwe na mikutano katika maeneo yetu, hasa delegates wetu, na kila ward tuite delegates wetu wale wa chama, ili kila mtu ahamasishwe, kwa sababu tumekuwa na fitina nyingi ndogo ndogo ambazo zimeendelea. Lakini nilikuwa nauliza ndugu yangu Sharif na hii timu ya NEC, unajua mtu akiachiliwa kila siku akiongea urongo, mwishoni watu watafanya nini? Wataamini. Sasa tunataka, kwa sababu hatua imechukuliwa, sasa tuko na acting secretary general. Sasa tunataka tuone nani ataita mkutano sasa na majina yao, lakini sio chama cha ODM. Najua hakuna kitu mbaya party leader kama watu wakiita mkutano wanasema wanaongea kama viongozi wa ODM. Sasa unajua raia wanawasikiza kwa sababu wanasikia, ah, huyu kweli ni kiongozi wa chama. Lakini kwa sababu sasa hatua imechukuliwa, sasa kutakuwa na mwelekeo na watu watajua kwamba tukienda mashinani viongozi hata kama ni makaimu ya viongozi wa ODM wanajulikana hadharani na mchana, si ndio? Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba nyote ndugu zangu, wale wa Kilifi, wa Mombasa, wa Tana River, wa Lamu, wa Kwale, kwamba tushikane sote pamoja ili tukienda wakati wa mazungumzo na party leader akifanya mazungumzo na UDA, iwe ngome yetu bado iko imara na tuko na watu mashinani, ili wakati wa mazungumzo tuwe na heshima ya kwamba chama cha ODM kiko mashinani na kiko imara. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba tushirikiane, tuungane. Hizi vitu zingine ndogo ndogo ambazo tuko nazo tuziache, kwa sababu umuhimu ni ule umoja wetu kushinda mgawanyiko wetu. Kama una tabu binafsi na Mung'aro, acha ikuwe tabu yako binafsi na Mung'aro, lakini usilete kwa chama, si ndio? Ili tuweze kwenda mbele. Nakubaliana? Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu, na mimi nataka kuambia kwamba tutaendelea kushirikiana pale tutaweza kusaidia mimi na wenzangu viongozi hawa kina Abdul Swamad na wengine, hasa katika pwani yetu hii na kule kwengine ambako tutaenda, tutaweza kushirikiana ili tuweke nguvu na tuweze kwenda mbele. Na mimi sina shaka hata ile viti tulikuwa tumepoteza pale nyuma tunaweza kurudisha kwa ODM. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi party leader, kwa sababu najua hawa wamekaa masaa mengi hapa, na pia bado kuna wageni wengine, kuna wenzetu viongozi ambao ni lazima waongee, lakini nataka kuambia kwamba tumefurahi kwamba mmekuja leo kwa notice fupi zaidi. Kule tuendako nimemwambia DPL Swamad tuite mkutano mkubwa wa viongozi wa Pwani, ma MCAs na delegates wa Pwani, hata kama ni watafika elfu ngapi, tuweke resolution ya Pwani ya ODM. Tunakubaliana? Na tutashirikiana tufanye hivyo. Ikiwezekana tufanye hiyo kabla tuende kwa NDC, ndio tutoe mwelekeo kwa wananchi wetu wale ambao wataenda Nairobi kwa NDC, si ndio? Tukifika huo Pwani iwe inaongea lugha moja. Tunakubaliana? Basi nione kwa mkono kwamba sote tumekubaliana tuendelee mbele. Mungu awabariki sana. Wacha nimrudishie DPL amalizie pale kumebaki. Ama niite nani? Niite chair wa chama chetu cha ODM, governor wa Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga.
Asanteni sana Pwani hoye! Wa. Nyinyi ni moto kama pasi. Asante sana. Kabla nizungumze.